Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah. Kasumulu TV.
Nashukuru Yesu. Nimekuja nikutukuze. Nimekuja nikuimbie Bwana. Nikupambe, pambe, nikupambe Yesu. Tunashukuru, asante Yesu. Jamani, asante Emmanuel. Mungu umetushindia vita. Baba umepigana kwa ajili yetu Yesu. Yesu umetupa uzima. Acha tukuimbie Jehova.
Ongeza kigelegele kwa Yesu, haleluya. Ongeza tena kelele nyingi kwa Bwana Yesu.
Haleluya.
Ongeza tena kelele nyingi, haleluya. Ngoja tuimbe hii nyimbo ina dakika chache. Asante, tutamalizia kesho. Haleluya. Inua kigelegele kwa Yesu.
Tutaimba kwa kumkabidhi askofu ili atuletee mhubiri. Karibu baba. Makutano, Bwana Yesu na asifiwe. Nawasalimia tena kupitia jina la Yesu. Umefanya vizuri uliyefika kwenye viwanja vya mkutano jioni ya leo. Mungu akubariki sana. Lakini pia kwa kukimbizana wakati, nimlete makamu wetu askofu wa jimbo akuwepo jana, leo yupo, aweze kusalimia kwa ufupi, kisha tuendelee na mengine. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atubariki sana kwa kuwepo katika mkutano huu.
Asante. Anaitwa Ayubu Swila. Amen. Nitamleta askofu wetu mstaafu aweze kutuletea baba yetu. Karibu baba, tuletee baba yetu. Asante.
Haleluya, haleluya! Hebu tupungiane mikono. Amen. Huwa mara nyingi mama mpishi mzuri lazima apendwe na baba, na watoto wanampenda. Tuna baba yetu mpishi mzuri wa neno la Mungu, na sisi leo tutakula. Ambao umekuja kwa ajili ya kusikiliza, yaani taabu yako inaishia hapa, hautarudi nayo. Baba, karibu.
Amen. Haleluya. Watu wote haleluya. Hebu tupungene mikono tusalimiane hewani namna ile. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nashukuru tena kwa wakati mwingine mzuri tumepata kibali mbele za Mungu tupate kuyasikia maneno ya Mungu. Naomba tukae, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ukipata nafasi mahali pa kukaa vizuri, tulia upate kuyasikia maneno ya Mungu. Bwana asifiwe tena na tena. Inua mkono wako tuombe mbele za Mungu. Ungana nami katika sala hii. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana kwa upendo wako. Popote tunapokusanyika kwa jina lako, Bwana upo katikati yetu. Tunakushukuru kwa uwepo wako. Tunakushukuru kwa nguvu zako za kipekee. Tunakushukuru kwa mamlaka itendayo kazi. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa ni mwema. Tunahitaji kuyasikia maneno yako sasa. Roho wako wa neema tawale. Malaika wako wahakikishe kila kitu kipo kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu aliye hai. Shetani unayetaka kuzuia chochote na kuapisha katika jina la Yesu. Toka shetani ibilisi. Toka pepo wachafu. Toka majini na uchawi. Toka nguvu za giza. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toka Muhammad.
Hauna nafasi ibilisi kwetu. Roho Mtakatifu karibu utawale katika jina la Yesu. Amen. Mpigie Bwana makofi mengi kabisa. Na alifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Wacha Mungu wanajisikia vizuri sana kuwepo mbele za Bwana. Na Biblia inasema wamebarikiwa wanaoyasikia maneno ya Mungu. Anasema Bwana wetu Yesu katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 11. Anasema mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki, hivyo sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Haleluya. La hamsadiki, hivyo sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Sura ya 10 mstari wa 25 anasema Yesu akawajibu, naliwaambia lakini hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Kazi hizi ambazo ninazifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, au ndizo zinazonidhihirisha, ndizo zinazonitangaza. Haleluya. Mstari wa 38, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Nimalizie Luka 7 mstari wa 18. Nianzie hapo. Luka 7:18. Wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote. Ndipo Yohana alipowaita wawili kati ya wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako akisema, wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie mwingine? Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao na misiba na pepo wabaya, na vipofu wengi walikirimiwa kuona. Ndipo alipowajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana haya mnayoyaona na kuyasikia: vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri mtu yule yeyote asiyechukizwa nami. Heri mtu yule asiyechukizwa nami. Sema amen, amen. Bwana asifiwe tena na tena. Alisimama kuponya wagonjwa wengi, wenye mateso, wenye shida, wenye adha, wenye vilio. Vipofu walipata kuona, viziwi walipata kusikia, viwete walitembea, wakoma walitakasika, na waliokufa walifufuka. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi mengi. Piga makofi tena kwa Bwana. Yameshindwa. Mapepo yameshindwa.
Wachawi wameshindwa. Mamlaka za giza zimeshindwa. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alikuweko, yupo, ataendelea kuwepo vizazi vyote. Wanadamu wengine wote katika dunia hii walipokufa na habari zake zikaishia pale. Lakini Yesu alikuja, habari zake zinaendelea mpaka kesho. Maandiko yanasema alikuweko toka mwanzo. Haleluya. Alikuweko toka mwanzo. Na alipokuja duniani katika mwili, alipokufa akafufuka. Yu hai mpaka leo. Anatenda kazi zake mpaka sasa. Haleluya. Wakati watu wanamjadili kwamba huyu ni mtu tu, kwa nini anajiita mwana wa Mungu? Kwa nini anajiita ni Mungu? Na yeye ni mtu tu kama watu wengine. Haleluya. Yesu akawaambia, mimi niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Kama msadiki hayo, basi msadiki kwa sababu ya kazi zenyewe. Kama mnisadiki mimi, basi sisadiki kazi zangu, kwamba hizi kazi sio kazi za mwanadamu. Mwanadamu hawezi kufanya kazi ambazo mimi nazifanya. Hayuko mwanadamu awezaye kuzifanya, bali ni Mungu peke yake. Akasema kama hamniamini, basi kazi zinaweza kunisema. Ndio maana hatuna muda wa kubishana na Yesu kwamba ni Mungu au sio Mungu. Kazi zenyewe zinasema, kazi zenyewe zinaongea, kazi zenyewe zinaeleza, kazi zenyewe zinamtangaza kwamba yeye ni nani. Haleluya! Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni Bwana wa mabwana. Yesu ni mkuu wa wakuu. Sema amen. Aliweza kufanya mambo ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Viwete waliokuwa wamezaliwa viwete wakatembea. Vipofu waliozaliwa vipofu wakaona. Wakoma waliokatika vidole, vidole viliota tena. Lakini cha ajabu sana, aliweza kufanya mikate iliongezeke ambayo ilikuwa imekuwa michache ikawa mingi, watu wakala na kushiba. Yeye yule jana, leo na hata milele. Alivyokuwa ndivyo alivyo, hawezi kubadilishwa na nguvu iwayo yote. Katika jina la Yesu aliye hai, kila mmoja mshangilie Bwana. Na hapa Yesu yupo, Yesu yupo, nasema Yesu yupo, Yesu mfalme yupo, Mwokozi Yesu yupo, hashindwi na chochote na haji kushindwa na lolote. Alivyokuwa ndivyo alivyo na ndivyo atakavyokuwa. Anaitwa jana, leo na hata milele. Anaitwa jana, leo na hata milele. Watu wote waseme amen. Haleluya, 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 haleluya. Neema ya Bwana iwe juu yako sasa. Yule aliye muumbaji aumbe chochote kwenye maisha yako, kwenye uhitaji wowote, Bwana afanye jambo jipya ndani ya mwili wako, ndani ya roho yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya familia yako, ndani ya kazi zako, ndani ya mali zako. Haleluya, haleluya. Bwana yupo hapa, nguvu ya Mungu iko hapa, neema ya Mungu iko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, jeshi la malaika wa Mungu wako hapa, na wote waseme amen. Paulo anasema katika mvua mara nyingi, na mimi nataka kukuambia kwamba Bwana hapingwi na chochote, hapingwi na chochote. Kama kuzimu walipanga kuzuia injili hii, mvua tunaifanya kuwa injili iende popote pale, isababishe baraka, isababishe uponyaji, Nyumba kwa nyumba, tunaliachia neno la Bwana kwenye mvua hii, popote inapokoza, popote inapogusa, liwe neno la Bwana likakusanya maelfu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hakuna pepo, hakuna jini, hakuna uchawi, hakuna wanga, hakuna nguvu yoyote iwezayo kushindana na Bwana aliyeshinda. Sema amen, amen. Haleluya, haleluya. Bwana akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Kile mlichopanga mashetani kimefeli, na kila silaha itakayofanyika juu yetu haina mafanikio, na kila ulimi uliotuhukumu tumeuhukumu kuwa mkosa. Sema amen, amen. Bwana ameshinda. Sema Bwana ameshinda. Haleluya, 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 haleluya. Yesu ni Bwana na Mwokozi wetu. Haleluya. Yesu anatambulikana kwa kazi zake. Anatambulikana kwa kazi zake. Kazi zake zinamtambulisha kwamba ni Mungu. Kuna watu wengine wanatukebei wakisema mnamwabudu mtu. Hatumwabudu mtu, tunamwabudu Mungu, tunamsujudia Mungu, tunamtumikia Mungu. Ni Mungu pamoja na watu. Jana niliongea kwamba ni Mungu amekuja katikati ya watu, amevaa mwili kama mtu, anaongea kama mtu, anatenda kama mtu. Na yeye mwenyewe alisema, msiponiamini mimi, msiponisadiki mimi, msisadiki kazi zangu. Msadiki kazi zangu kwamba ni kazi za pekee yake. Haleluya. Hata Yohana alipokuwa gerezani alituma taarifa kwa Yesu akauliza kwamba ndiye wewe au tumtazamie mwingine? Ni wewe Yesu? Ni wewe Masihi au tumtazamie mwingine? Yesu akawaambia wale, njooni muone yale yote mnayoyaona, ndiyo mwende mkamwambie Yohana. Msihangaike kusema chochote kwamba mimi niwaambie mimi ndiye Yesu, mimi ndiye Yesu, mimi ndiye Mwokozi, nilikuja kwa namna hii na ile. Hapana, akasema nendeni mkamwambie Yohana yale mnayoona na yale mnayosikia. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa, masikini wanahubiriwa habari njema. Nendeni mkamwambia Yohana hayo. Msiende kumwambia alisema hivi na vile. Ninyi kamwambieni to Yohana kwamba vipofu wameona, nasi tunashuhudia, viwete wanatembea, nasi tumeona, wafu wanafufuliwa, nasi tumeshuhudia. Na hayo ndio aliyotuambia. Hakana jambo lingine jibu aliyotuambia. Ametuambia tukwambie hivyo tu. Yohana aliposikia akasema, huyo ndiye, huyo ndiye, huyo ndiye mwenyewe, huyo ndiye mwenyewe aliyetumwa. Haleluya, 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 hale, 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 hale. Huyo ndiye mwenyewe. Nami nawashuhudia watu wa Kyela, Yesu ni Mungu, Yesu ni muumbaji, Yesu ni Mwokozi. Alikuwepo kwenye uumbaji. Hata wewe unayemkataa alikuumba. Alikuumba hata wewe unayemkataa. Hata wewe unayesema simwamini, alikuwepo kukuumba. Angelikataa kukuumba usingeumbika. Ni muumbaji, na alithibitisha uumbaji katika kazi zake. Kazi zake alizozifanya zilikuwa za ajabu, hata waigizaji wameshindwa kuigiza. Kazi zake zinatangaza umungu wake. Kazi zake zinatangaza ukuu wake. Kazi zake zinatangaza uweza wake. Uweza wake wa ajabu. Anayafanya maji kuwa divai. Nani anaigiza? Anayafanya maji kuwa nini? Kuwa divai.
Anayafanya maji kuwa divai. Maji yanafanyika divai, tena divai tamu. Nani anaweza kufanya hayo? Ni kazi ambazo zinamtangaza. Anamfufua mtu aliyekufa, ameoza, ananuka siku 4. Anamfufua, anasimama, anatembea na kuwa mzima. Alikufa anaumwa, anafufuka ni mzima, ana afya tele. Uozo umeenda wapi? Uozo umeenda wapi? Kwa sauti yake tu, Lazaro njoo. Wala hakumpa chochote, wala hakuweka chochote, wala hakwenda kumshika, lakini aliagiza tu, Lazaro toka kaburini. Lazaro akatoka kaburini, ni mzima. Yesu yule yule yupo hapa, anaendelea kuwepo. Nami nakuhakikishia kwamba mvua hii imenyesha na watu wa Mungu wameloa, na iamuru mvua hii iwe baraka, iwe uzima, iwe uponyaji, iwe wokovu, iwe neema, iwe wokovu na iwe injili. Hayuko atakayeibadilisha. Haleluya! Kwa kuwa Bwana ameruhusu wakati tumeomba, basi nakuhakikishia kwamba imeleta baraka moja kwa moja, imefungua mbingu moja kwa moja, imeleta ratiba ya Mungu moja kwa moja, na tutamaliza mkutano bila mvua. Hey! Tutamaliza mkutano bila nini? Tutamaliza kuanzia kesho mpaka siku tarehe 1. Mambo yatakuwa safi sana. Bwana yuko hapa. Kama unaamini piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Punga mkono kama mnasikia. Yesu ni Mungu pamoja na wanadamu. Yesu ni Mungu pamoja na wanadamu. Yesu yuko pamoja na wanadamu, lakini ni Mungu. Haleluya. Anatembea katikati ya wanadamu, anatenda kazi katika wanadamu. Mimi ni mtumishi wake na watumishi wa Mungu wengine wengi, tunatenda kazi pamoja naye, na yuko hapa leo. Kama naamini, punga mkono wako namna ile, sema asante Yesu, wewe ni Mungu, uko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yako. Kazi zako zinakutangaza, zinakushuhudia kuwa wewe ni Mungu. Haleluya. Hata wafanya mazingaombwe hawawezi kuzitenda kazi za Yesu. Wako wengi wanajaribu kutengeneza mazingaombwe, lakini hawawezi kufanya kitu halisi. Watu wakala 5,000, mikate 5 na samaki wawili, wakala watu 5,000 bila kuhesabu wanawake na watoto. Maana yake walikuwa zaidi ya hapo. Walikula wakashiba wakasaza, ikabaki vikapu 12. Mwite wa mazingaombwe yoyote afanye hilo. Mwite anayeigiza aigize hilo. Sema amen, amen. Sema eh. Haleluya. Hale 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 hale. Haleluya, haleluya. Ufanye maji mapipa na mapipa yawe soda. Tena hagusi chochote, anasema tu kama Mungu alivyokuwa anasema tu, na yeye anasema tu, anasema tu. Wapelekeni, mpelekeni mkuu wa meza akaonje.
wala hajagusa. Kusema kwake tu maji yanageuka yanakuwa divai. Kusema tu, kusema tu, kusema tu. Lazaro njoo hapa. Kusema tu, kusema tu, Lazaro njoo hapa. Lazaro anakuja akiwa mzima. Wengine wanasema tu, tunasema tu, kwa kuwa na yeye alisema tu, na mimi nasema tu. Uliye mgonjwa pokea uponyaji. Uliye kipofu anza kuona. Uliye kiziwi anza kusikia. Usiyetembea anza kutembea. Usiyeweza anza kuweza. Nguvu ya Bwana ikutembelee hapo hapo na ikuguse na kukuponya kwa jina la Yesu aliye hai. Unayeumwa kansa, vile vidudu vya kansa vife. Virus wa kansa ninawaamuru kufa. Unayeumwa pressure iwe normal. Unayeumwa sukari iwe normal, iwe kawaida kwa jina la Yesu. Hata ukienda kupima ukahakikishe, utaona kila kitu kiko sawa. Unayeishi kwa magonjwa usiwe na magonjwa tena. Unayeteseka ndoa yako haijakaa sawa, leo mume wako akakufurahie. Utashangaa anavyokuchekea alipokuwa amekununia jana. Sema amen. Haleluya. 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 Una ndugu yako anaumwa, apokee uponyaji huko huko. Kwa kuwa umekuja kwenye mvua hii, ndugu yako apokee uponyaji huko huko. Na kesho mlete kushuhudia hapa. Yesu yupo hapa, anatenda kazi zake. Nami nakwambia Yesu yuko hai. Na ili kuthibitisha kwamba yuko hai, kesho nitaita watu waliopona. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya uponyaji itembee na kuwaponya watu, itembee na kuwagusa watu, itembee na kuwainua watu. Wasioinuka wainuke, wasiotembea watembee, wasiosikia wasikie, wasioona waone, waliolala wanashindwa kula waanze kula sawa sawa, wasio na uwezo wowote katika mwili yao imeisha kufa kwa nguvu za uzazi, ninaachilia uzima kwenye uzazi kwa jina la Yesu aliye hai. Kila kitu kikawe. Nataka kukuthibitishia kwamba Yesu yu hai. Haleluya. Yesu yu hai. Anatenda miujiza mpaka leo. Hajafa. Alinibariki yule Bwana wakati tumefika pale kwenye kaburi lake. Wakati tumefika pale akasema, ndugu zangu, Yesu alilazwa hapa, alilazwa hapa. Unaweza ukaona makaburi mengine yote yamefunikwa. Ukiangalia makaburi ya kina Sulemani yamefunikwa. Ukiangalia makaburi ya kina Daudi yamefunikwa. Makaburi ya watu maarufu wa Biblia yote yako pale, lakini yamefunikwa. Lakini kaburi la Yesu peke yake liko wazi. Akasema hili kaburi liko wazi, aliyekuwa ndani yake ametoka, yuko hai. Na mimi nakwambia kwamba yuko hai hata leo, yuko hai na kesho yuko hai, yuko hai hata milele. Haleluya! Yesu mponyaji akuponye wewe, aponye familia yako, aponye ukoo wako, aponye eneo unalokaa, aponye nchi yetu Tanzania, aponye kila kitu chetu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana mponyaji alete uponyaji katika maeneo yoyote yale ambayo yanaleta huzuni, kama ilivyoandikwa, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Bwana amejitwika huzuni yako. Utarudi nyumbani ukiwa na furaha, utarudi nyumbani ukiwa na kicheko, utarudi nyumbani ukishangilia, utarudi nyumbani ukimshukuru Bwana. Wewe ambaye hulali usingizi, leo utaenda kulala usingizi. Wewe ambaye unapata tabu usiku kucha, Leo, usiku wa leo ni usiku wako mwema. Nguvu ya Mungu imekutembelea. Uweza wa Bwana uko juu yako. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakika hajazaliwa na hayupo. Katika jina la Yesu aliye hai, neema ya Mungu ikuwe pamoja na wewe. Neema ya Mungu ikufunike. Neema ya Mungu ikutawale. Neema ya Mungu ikuendeshe. Neema ya Mungu ikuponye. Usiwe na msiba wako tena. Usiwe na msiba wako tena. Nasema hivi, usiwe na msiba wako tena. Haleluya. Na injili hii iende wilaya nzima ya Kyela, ilete uzima kwenye mji wote wa Kyela, wilaya yote ya Kyela, Kyela yote kwa jina la Yesu. Injili ibomoe bomoe, ivunje vunje, iharibu haribu kila kazi ya shetani, kila vizuizi vya ibilisi, kila rana za mikosi, kila maagano ya kipepo, kila manuizi ya kichawi yabomoke na kushindwa. Bwana ajipatie utukufu mahali popote katika wilaya yetu ya Kyela na hata katika taifa letu la Tanzania, katika jina la Yesu aliye hai. Neema ya Mungu iwe pamoja na nyinyi nyote. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Inua mkono wako wa kulia juu. Sema Bwana asante. Sema Yesu asante. Uhai hata milele. Ulikuwepo, upo, utakuwepo milele. Ninakushukuru kwa ajili ya saa hii. Ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ninakushukuru kwa ajili ya muda huu. Ninakushukuru kwa ajili ya baraka zako. Ninakushukuru kwa neno lako Bwana. Kazi zako zikuthibitishe. Kazi zako zikutangaze. Baba, umeziachia kazi zako na umeziacha kazi zako zitende, kazi zako zinene, kazi zako zidhihirike, kazi zako zikutangaze kwa wewe ni mkuu na ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana na ni Mungu pamoja nasi. Baba, asante, asante, asante. Asante kwa uponyaji, asante kwa wokovu, asante kwa uzima, asante kwa neema yako. Ninakushukuru Bwana, umesikia na kujibu haya. Asante Yesu. Hebu shusha mkono wako, endelea kufunika macho. Ambaye uko tayari kumpokea Yesu aliye hai, nyosha mkono wako mahali ulipo.
Nyosha mkono wako mahali ulipo. Nyosha mkono wako mahali ulipo.
Nyosha mkono wako mahali ulipo.
Nyosha mkono wako sana, usiweke sikioni.
Nyosha mkono wako sana, usiweke sikioni.
Niombe kifupi. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kuwa unanisikia siku zote, na leo unanisikia. Baba, asante, utafanya mengi kuliko niliyoomba. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu nakushukuru. Amen. Haleluya.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu tena. Asante. Pastor Elia, naomba ombe Mungu. Asante. Tuombe.
Baba yetu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, sante kwa ajili ya neema yako ambayo umeidhihirisha katika siku ya leo. Tumeuona mkono wako wenye nguvu Bwana, ambaye umeponya Mungu usiozuiliwa na mvua. Hata Mungu kupitia mvua mtumishi wako ameomba Baba, na umeponya Mungu watu wako wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu Bwana, watu wako watakapoondoka kuelekea majumbani, kila mmoja Bwana utamtangulia na kumlinda na kumtetea. Baba, utawalinda wanaotembea na baskeli, wanaenda na magari, wanaotembea kwa miguu, Baba utawalinda wote ukiwatetea. Ninakushukuru Bwana Yesu, amen.
Naam, leo ikiwa ni tarehe 26 ambayo ni siku ya pili ya kongamano hili, mkutano ambao unaendelea hapa katika viwanja hivi vya hapa Kyela mjini, na hapa tunakutana na mama ambaye yeye alikuwa ni shuhuda, ameshuhudia mambo makubwa mengi mengi, na tutapata mawili matatu kutoka kwake tujue nini kilijiri hapa. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Jessa Mwambeta. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Sadaka. Naam. Labda leo vipi huu mkutano umeonaje kwa leo?
Kwa kweli mkutano wa leo ulikuwa mzuri sana. Mzuri sana kwa sababu Mungu ametembea, ametuhudumia katikati ya viwanja hivi vya mkutano.
Naam.
Wagonjwa wamepona, Tumepokea uzima na uponyaji. Kwa ujumla tunamshukuru sana Mungu maana ametuonekania katika mkutano.
Naam, na pia hali ya hewa unaionaje mpaka sasa? Maana naona baada tu mahubiri kwanza hali ya hewa ikachange. Na wewe pia umeipokeaje au umechukuliaje?
Hali ya hewa nimeichukulia vizuri kwa sababu mvua tumeomba kwamba Mungu atupatie mvua na mvua imenyesha, lakini katika kunyesha mvua bado mkutano umeendelea salama na watu tumekaa tumeshangilia na tumepokea uponyaji katika mvua hii iliyonyesha, lakini bado Mungu ameshuka na ametuhurumia.
Naam, na pia una jambo gani la kuambia watazamaji ambao wanazidi kufuatilia kongamano hili? Una jambo gani la kuambia hasa?
Kwa kweli jambo ninalowaambia ni kwamba waje kwa Yesu, kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya kila mmoja. Unapomwamini Yesu unapata uponyaji, unapata uzima na unaokoka, unakuwa na uzima tele. Pia unakuwa na ufalme ambao umeubeba ndani yako, ufalme wa Mungu ambao hata kesho na kesho kutwa utakapoondoka katika maisha haya duniani unaingia mbinguni.
Kwanza watu wanatamani kujua jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Aaron Sarsoni Mwesunga.
Naam. Vipi kwa siku hii ya leo ikiwa ni kongamano ya ni siku ya pili, umeonaje mwelekeo wa kongamano hili?
Mwelekeo ulikuwa mzuri kwa sababu ni siku ya baraka.
Naam.
Tunaamini mvua ni baraka. Mahali popote ambapo mvua inanyesha ni mahali ambapo Mungu ameachilia baraka kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo ni kongamano ambalo limeanza kwa baraka kubwa ya Mungu, na tunaamini kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa ni mkubwa, kwa sababu haya yote yanadhihirisha kwamba Mungu yu pamoja nasi katika mkutano huu.
Na mimi kama mwandishi nimeweza kushuhudia mambo makubwa hapa, lakini pia kitu ambacho kimeweza kunishangaza kidogo ni kwamba mvua ilikuwa inanyesha kwa wingi na watu bado walikuwa hawezi kuondoka wala kukimbia. Unadhani ni nini hasa ambacho kilikuwa kinafanyika?
Watu wana mahaba na Mungu, wana mapenzi makubwa na Mungu, kama alivyosema Mtume Paulo kwamba wala si mvua wala si jua wala si adha wala njaa havitanitenga na upendo nilio nao na Mungu. Manake upendo wa Mungu ni mkubwa, ndio maana watu hawakuangalia mvua, walimwangalia Mungu wanayempenda.
Ambao wengine pengine hii mvua iliwazuia. Una jambo gani la kuambia hasa?
Mimi nataka niwaambie tu kwamba kisiwepo cha kuzuia, iwe ni mvua, iwe ni njaa, iwe ni hali yoyote ambayo unakabiliana nayo. Mungu ni yote katika yote na ndani ya yote, na Mungu yuko tayari kukusaidia katika jambo lolote. Kwa hiyo kisiwepo cha kutenga na upendo ulio katika Kristo Yesu.
Bakiwa na siku ngapi za mkutano?
Mkutano wetu umeanza tarehe 25, tunamaliza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026.
Naam.
Kwa kuzingatia maana yake tuna siku mbili ambazo tayari tumefikia leo, kwa tuna siku 6 zijazo. Kwa hiyo wote ambao mnataka kumsikia Mungu, mna shida mbalimbali, mateso, adha, mnakaribishwa ili mpate kukutana na Yesu na Yesu atawaponya. Kwa niwaombe hizi siku 6 zijazo ni siku za baraka. Karibuni sana na Yesu atawagusa. Asanteni sana.
Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah.